Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha watu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alipoalikwa katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali. Na hapa Spika mstaafu Mama Anna Makinda naye alipata nafasi kwa ufupi kuzungumza, tumsikie.
Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama wewe mwingine utasema hili, mwingine utasema hili, huu sio utaratibu. Leo tuko katika mambo ya taasisi binafsi, lakini nimemwona hapa mbunge, alikuwa mbunge wa Kawe, Mheshimiwa Halima, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mwenyezi Mungu akuongezee maisha marefu. Wewe una roho ya kipekee sana. Kwenye ukweli lazima tuseme. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Ni Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye unajali vipaji vya watu, unasapoti sana vipaji vya wasanii, hauna ubaguzi. Mwenyezi Mungu azidi kuongezea maisha marefu, na naomba tuendelee kumwombea Waziri Mkuu huyu wetu ili Mwenyezi Mungu aweze kumuendelea kumpa maisha marefu. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana, naomba tukamalizie na hii tukaisikie.
Asante, tunaendelea sasa. Huyu sasa ni Mheshimiwa Dr. Mrisho Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, alikuwa na haya, tumsikie.
Ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimemwona Mheshimiwa Mwambe. Mwambe upo? Naona mambo bomba kweli kweli. Lakini pia nimefurahi pia hata kumuona mamangu mmoja hivi, katibu wa baraza, Mama Beni Isa. Nimefurahi sana kuona. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana. Sasa tukaienzi sauti ya hayati Baba wa Taifa kwa ufupi sana, tukaienzi.
Tujiandae kumsikiza Baba wa Taifa.
DJ.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Watanzania wenzangu, sera ya Wazanzibar, natambua kwanza natambua umuhimu wa sekta binafsi. Nataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo, waelewe hivyo kama Tanzania wanajua. Na nazungumza haya yasinge kuwepo haya bila mimi Bibi Titi. Nakumbuka tulikuwa na mzee Abdul Sachs kupambania uhuru, wakati ule ilikuwa unaitwa Tanganyika. Nafikiri kijana wangu Majaliwa unatambua vizuri, wakati ule ulikuwa kijana mdogo sana. Kwa hivyo nataka wajue hilo na waelewe hivyo. Sasa hizi tuna haki ya kujivunia sisi wakati nang'atuka niliwahi kusema kwamba nang'atuka lakini naiacha nchi hii katika mikono salama. Nataka Watanzania waelewe hivyo. Na sisi tulionyesha mifano vijana wajifunze kutoka kwetu. Na ndio maana hata sasa ukiangalia viongozi wa sasa kijana, wakati namwambia na Mzee Mkapa anakuwa rais, kabla ya hapo Mrisho alinifuata Kikwete akasema, mzee, mimi natamani sana kuwa rais wa nchi. Nikamwambia najua sawa, lakini bado umri wako mdogo sana wewe. Ndio akamwambia hivyo. Sasa watendaji wa kazi sasa ni vijana wadogo sana. Nadhani hata taasisi hii inaongozwa na vijana wadogo sana. Leo hata ukiwaangalia wakuu wa mikoa ni vijana wadogo sana. Ukiwaangalia kina Martin Shegela hawa vijana wadogo wadogo sana hawa, kina Mongella hawa walikuwa vijana wadogo.
Mongella mimi namfahamu vizuri sana. Mama yake Gertrude Mongella nilimfundisha siasa. Wakati ule alikuwa anasema. Kwa hiyo tunataka watu wajue. Lakini nimeona vikundi mbalimbali hapa. Nimeona vikundi vya watu wenye mahitaji maalum, kama sijakosea lugha nzuri hiyo. Watu wenye mahitaji maalum wamejiorganize kufanya jambo la msingi. Kwa hiyo tunataka watu wajue kwamba Tanzania inaweza. Tanzania inaweza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikupongeze sana, na kauli ya sasa wanasema kazi iendelee. Na mimi kweli naona kazi inaendelea. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi sitaki niwe mzungumzaji sana. Wakati mwingine unaweza kuzungumza sana, ukaanza kutaja hapa vijana, ukaanza kutaja binti yangu kama akina Umi hapa, wakina hawa vijana wadogo wadogo sana, wakina Kunenge hawa nawafahamu vidogo wadogo sana. Sasa sitaki niwe mzungumzaji sana, na uzee huu wakati mwingine naweza kujikuta natoa na siri za serikali. Sasa si jambo zuri katika nchi. Kwa hiyo baada ya kutamka niwashukuru sana, asanteni sana.
Sasa kwa heshima kubwa usimpe mkono wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wewe simama tu pale uinamie, kusema kwamba mzee asante sana kwa heshima. Na tumpigie makofi mengi sana sana. Baba wa taifa huyo.